Karibu Tuzo Online.
Ukitoka Iringa mpaka Dar es Salaam kuna alama nyingi ambazo zinaonyesha sasa umefika Dar. Vivyo hivyo ukitoka Tanzania kwenda Kenya kuna sehemu kuna alama ukipita unasema sasa nipo Kenya. Yaani kiufupi hii inaitwa mipaka. Kila nchi ina utaratibu wake kulinda mipaka. Ulinzi wa maeneo haya unatofautiana, lakini bado huwa ni ulinzi mkubwa sana. Pengine ndiyo sehemu zinazolindwa zaidi na nchi. Sasa leo ngoja nikujulishe mipaka ambayo ina balaa sana. Yaani ukigusa tu hapo ujue umeisha. Awali ya yote nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili kuwa wa kwanza kupata taarifa na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Namba 9 ni Israel na Syria. Kutokana na mapigano yaliyodumu kwa miaka takribani 10 katika nchi hiyo ya Syria, serikali ya Israel imekuwa ikidai kwamba waasi wanaopingwa na serikali ya Assad pamoja na wakimbizi wengine ni hatari kwa ustawi wa taifa hilo. Namba 8 ni Iran na Iraq. Baada ya vita vikali vya mwaka 1988 baina ya mataifa haya hapajawahi kuwa na maelewano kati yao. Hivyo ulinzi kwenye mpaka wa mataifa hayo mawili umekuwa mkali tangu wakati huo. Namba 7 ni Venezuela na Colombia. Ulinzi mpakani mwa Colombia na Venezuela umezidi kuwa mkali miaka karibuni, ambapo serikali ya Venezuela imekuwa ikipambana vikali sana na waasi pamoja na wauza mihadarati ambao wameamua kukimbilia Colombia kupata unafuu. Lakini hata hivyo, Colombia hawakubali, hivyo wameongeza ulinzi mpakani. Namba 6 ni Angola na DR Congo. Nchi hizi ziliingia katika mgogoro baada ya eneo fulani katika mpaka baina yao kugundulika kuwa na mafuta, huku kila nchi ikidai eneo hilo ni lake. Namba 5 ni Kenya na Somalia. Kutokana na vita ya wenyewe kwa wenyewe inayoendelea Somalia pamoja na mashambulio ya kigaidi yenye asili ya Somalia yanayoikumba Kenya, yamepelekea Kenya kuweka ulinzi mkali katika mpaka wake na Somalia. Namba 4 ni Sudani Kusini na Sudan. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu Sudani kwa zaidi ya miaka 20 vilipelekea Sudani Kusini kujitenga na upande wa kaskazini. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2005, lakini mapigano yalianza upya baada ya nchi zote mbili kudai eneo la Abyei kuwa ni mali yao. Namba 3 ni Korea Kaskazini na Korea Kusini. Baada ya mapigano ya wenyewe kwa wenyewe kusitishwa mwaka 1953 na Umoja wa Mataifa kuweka mpaka utakaotenganisha kati ya kaskazini na kusini mwa Korea, hapajasainiwa makubaliano yoyote ya kusitisha vita baina yao hadi leo. Hivyo nchi hizo ni kama bado zipo vitani. Namba 2 ni Marekani na Colombia. Marekani iliamua kuimarisha ulinzi katika mpaka baina yake na Colombia ili kukabiliana na uingizaji wa madawa kulevya na uhamiaji haramu. Namba 1 ni India na Pakistan. Uhasama kati ya India na Pakistan upo tangu mwaka 1947 baada ya Uingereza kugawanya koloni lake la British India katika nchi mbili, yani India na Pakistan kwa misingi ya kidini. Tangu wakati huo vimepangwa vita vitatu. Uhasama huu pia umechangiwa zaidi na ugomvi juu ya umiliki wa eneo la Kashmir. Lakini wewe unaweza kutuambia eneo gani kwako wewe unadhani ni moja kati ya maeneo yanayolindwa haswa kwenye mipaka? Nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo ili kuwa kwanza kupata taarifa na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunaziweka hapa.